Nzuri. Na namshukuru Mwenyezi Mungu imeisha salama. Kilichotokea kimetokea, kitakachofuatia tukajipange. Alafu na kwa jambo lingine, ujue wana Simba ile mechi ambayo kwamba Chasambi alijifunga waliona aibu, yani walikuwa wanaona aibu kushangilia. Leo ndo siku ya kushangilia goli lao. Yani goli la Chasambi leo ndo wanalishangilia wana Simba. Angalia yoyote, yani goli la Chasambi leo ndo wana Simba wanashangilia. Ya uko usiseme kwamba wao sijui wanashangilia kutoa sare hapa. Wale wanashangilia goli la Chasambi.
Wanashangilia kurudi kwenye nafasi yao.
Nafasi yao ipi anayeongoza nani?
Kesho wanasema
Wa kesho unajua ya kesho.
wanasema.
Kwani ile mechi iliyopita walisema kesho tunaongoza tunarudi kwenye kilele, Yanga anaongoza kwa kama status. Si ndio walisema? Lakini kilichotokea cha msingi kwamba dakika 90 zipite ndio upate la kuongea, usiongee kabla unaambiwa usinene ukamala. Usinene ukamala.
Tukiachana na yote, timu yako leo imefeli. Tumezoea Young African ni timu ambayo ukikutana nao lazima uchezee kuanzia goli 3 kwenda mbele. Leo nini kimetokea?
Hapana, haijafeli, ila isipokuwa kwamba haikustahili kwamba kushinda mechi ya leo wala haikustahili kufungwa. Kilichostahili kwamba mechi ya leo ni kutoka sare. Kwa hiyo kama tumetoka sare tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kama kuna sehemu kwamba tumefeli, basi kocha na viongozi wameona, wataenda kukaa na watajidiscuss, wataona, wataweka sawa na mambo yote yataisha.
Wachezaji wa timu,
Au uchezaji wa timu uko vizuri, tuseme umakini tu ndio umekosekanika kwa ajili ya kuweka kamba nyavuni. Kwa sababu kama nafasi tumezipata nyingi, lakini ndio hivyo hatujapata nafasi ya kufunga, na imeandikwa kwamba leo Yanga asishinda sare, ila mila na yani kwamba ndio jambo ambalo kwamba lililopo. Kwa hiyo ukisema kwamba si Yanga si hivi hivi, hakuna jambo. Yani Yanga hajatoka mchezoni na wala Yanga hajacheza, amecheza vizuri, sema tu yani ndo bahati, yani kwamba unaambiwa kwamba yani bahati mbaya kazini ndo kwamba ndo kazi kama ya leo. Kazi ni
baadhi ya mashabiki wenzako wanaonekana kuwa na hasira na kuonesha kwamba hawajapendezwa na namna timu inavyocheza. Unawaambiaje mashabiki kama
ukiona huyo anayelaumu kwamba timu haijafanya vizuri, huyo sio mwana Yanga. Ujue siku zote mwana Yanga lazima wewe mwanachama, wewe na kadi ya wanachama. Kwa kama huna kadi utaongea unavyotaka wewe, kwa sababu hauna kitu, yani huna kitu kinachokuumiza moyo. Ushaelewa? Kwa ndio maana utaongea kitu chochote kile unasema kwamba usime. Unapoambiwa kwamba kama unataka kuongea vibaya kuiongelea timu, kwanza kata kadi ya wanachama, kuwa mwanachama, au wewe ndio upate la kuongea. Lakini kama huna la kuongea, kama wewe huna kadi, uweze yani utaongea vyovyote vile. Na sasa ukimsikiliza dakika ya mwisho unakuta kwamba mtu anatoka kwenye, lakini sisi tunasema kwa mfano mimi kama mimi sasa, yani mimi kama mimi Mashuka mwanachama OG ambao sina mbambamba, kadi yangu nimeilipia. Mimi nasema kwamba kitu kimoja, timu imecheza vizuri, umakini tu ndio umekosekanika kwa ajili ya kutia kamba nyavuni. Ila siku zote tunajua kwamba uwanja ni mgumu siku zote, miaka yote. Kwa hiyo nasema yote kwa yote tumetoka sare, tunaenda kujipanga, tukutane na KMC, tutajipanga, tutajua kwamba mapungufu yako wapi. Sasa mechi inayofuata ndio kusema kwamba tumetoka tena tofauti na matokeo ya leo. Yani ile mechi katoka kama leo, ndio unaweza ukasema kwamba mnafeli wapi, ndio unaweza ukapata na cha kuongea. Lakini kwa mechi moja hapana, bado haijaisha mpaka iishe.
kwa leo? Asante.
Yani mpaka haiwezi kuisha mpaka iishe.
Haiwezi kuisha.
Mpaka iishe.
Asante.
Nami nashukuru.